Mungu wetu anajibu.
God answers.
Na kuna wengine wako hapa waliomba maombi hayo kupitia redio na wamejibiwa.
And there are people here. They pray those prayers through radio,
Kama upo nyosha mkono juu.
and they have received.
Umepata jibu moja, mawili, matatu katika maombi 12. Simama.
If you're here,
Simama. Usiogope, simama. Uliomba, uliandika na Mungu ameisha kujibu.
you prayed, and God has answered you.
Sema amen. Kufika mwezi wa 6 umejibiwa mawili, matatu, sita, matano.
By the month of June, wave your hand.
Simama, punga mkono juu. Okay, ninakuita hapa mbele, kimbia. Na hesabu mara moja, mara saba.
I count run.
Kimbia usimame hapa. 1, 2, 3. Kimbia. 4. Kila uliyejibiwa 1, mawili, matatu. 5, 6. Ay.
Niliandika alipo hela zake alizokuwa anadai kampuni.
Alikuwa halipwi.
Ndio, nikaandika.
Ukaandika. Nini kimetokea?
Alilipwa hela zake zote alizokuwa anadai.
Pigia Yesu makofi. Halafu
Kampuni sasa hivi zinamtafuta yeye mwenyewe.
kampuni zinamtafuta baadaye kuzitafuta.
Ndio.
Uliandika 6, 12.
Niliandika 12.
Yamejibiwa 8 na mwezi wa 8 haujafika.
8. Ndio.
Baba hapa amejibiwa mangapi? 7. Tuambie moja wapo.
Moja nilisema nijenge nyumba nzuri za kisasa, nimejenga mbili.
Tayari umeshajenga 2.
Ndio.
Uliandika mwezi wa kwanza, mwezi wa 6 tayari
Ndio. Tayari. Alafu niliomba ninunue plau mbili, nimenunua.
umeshanunua 2.
Ndio, niliomba mama alikuwa na tatizo la moyo, uliambiwa umepanuka, amepona.
Amepona.
Ndio, na baba amepona.
Na baba amepona.
Vijana wamefaulu shuleni.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Na mazao nimefanikiwa.
Mazao umefanya nini?
Nimefanikiwa mapato mazuri.
Ulikuwa upati sana kwenye shamba lako.
Nilikuwa sipati. Ndio, baada ya kusikiliza redio na kuombea, wakasema udongo, nikaomba, nikamimina, nikachanganya na shambani, nimefanikiwa mavuno mazuri.
Baada ya kuandika ukasikiza redio, mavuno mazuri.
Ndio.
Niliandika nataka nipate usafiri, nimepata magari mawili, magari mawili na bajaji moja,
Usafiri. Umeshapata usafiri. Umepata magari mawili. Rudia, magari mawili, bajaji moja.
magari mawili, bajaji moja.
Na uliandika mwezi wa kwanza.
Ndio niliandika mwezi wa kwanza, nilikuja Kawe nikaandika wanangu
Ulikuja kaa ukaandika tayari magari mawili, bajaji.
mawili, moja.
Unajua kuna watu wengine huko hapa
Wanangu wamepata kazi wote, namshukuru Mungu, wote wamepata sana, wote wamepata.
watoto wako uliandika wapate kazi, walikuwa hawajapata kazi, wote wamepata.
Namshukuru sana Mungu sana.
Pigia Yesu makofi.
Niliandika maombi 12, nimejibiwa maombi zaidi ya 6.
Zaidi ya 6.
Ndio.
Ndio.
La kwanza niliandika mtoto wangu apone asma.
Ndio.
La pili nikaandika familia yangu iwe na amani.
Aha.
La tatu nikaandika ni familia yangu iwe na uchumi mzuri.
Ndio.
La nne nikaandika ninunue pikipiki 5, nimenunua 2.
Umenunua 2 tayari.
Ndio. Namshukuru sana Mungu.
Pigia Yesu makofi. Wangapi anasema naandika naleta?
Namshukuru Mungu sana kupitia madhabahu hii ya Arise and Shine.
Mungu amekutendea nini?
Mungu amenitendea miujiza ya ajabu. Mwaka 2016 mimi nilifika Dar es Salaam kwenda kwa huyu Mwamposa, na nilikuwa mgonjwa sana kwa miaka 9.
Ndio.
Nilikuwa naishiwa damu, damu inatoka kila siku, mabonge ya damu. Kila nikienda hospitalini ninapimwa damu ni 4.7, ikizidi ni 5. Kutembea kwangu ni shida kwa miaka 9. Mdogo wangu aliniita pamoja na mtoto wangu ambao wako Dar es Salaam kwamba uje kwa mtumishi Mwamposa mama, utapona.
Ha? Ukaja.
Nilikataa kwanza, baadaye nikakubali nikaja. Nilipofika ni siku ya kukanyaga mafuta na nikapewa na maji. Mimi nilikunywa maji nikakanyaga mafuta, na mafuta yale nilichukua nyumbani. Nilikwenda nyumbani kwangu. Baada ya wiki moja nilikwenda hospitalini, damu yangu ikapimwa ikawa 12.4.
Aha.
Leo nina damu ya 16.5.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Ninamshukuru Mungu.
Ndio.
Ushuhuda wangu, nilikuwa na mtoto wangu alikuwa anaumwa tatizo la ini.
Ndio.
Huyo mtoto nikapewa rufaa kwenda Muhimbili.
Ini lilifanya nini?
Ini tuliambiwa ini lake lina tatizo na lina wadudu na limeharibika.
Ndio.
Tulipopewa rufaa kwenda Muhimbili, nikaenda mimi mwenyewe Muhimbili.
Ndio.
Nilipofika Muhimbili, mtoto akachunguzwa kwenye vipimo na akaambiwa Tukaambiwa tutachukua vipimo vya mwezi moja.
Aya. Aha.
Akapewa vipimo vya mwezi moja. Baada ya mwezi kufika tukarudi kwenda kuchukua vipimo.
Ah.
Kabla hatujarudi tukakutana na nesi moja.
Nesi.
Akaniambia mama nenda Kawe.
Ah.
Nikamwambia Kawe wapi?
Aha.
Akaniambia kuna mtumishi moja anaitwa Mwamposa.
Ndio.
Nikamwambia mimi ni mgeni, nitaanzia wapi na daa hii ni kubwa?
Aha.
Akaniambia haina shida mama, ukiwa unauliza utaenda.
Aha.
Kidogo yule nesi akapiga pochi yake akanipa mafuta ya upako.
Aha.
Akaniambia mama, hii ni kazi ndogo, mtoto atapona. Kweli nikaenda, aliponielekeza nikampa mafuta nikampaka na tumboni.
Ah.
Nilipompaka mtoto tukaendelea hivyo, akapewa ruhusa, tukarudi nyumbani. Sasa kurudi nyumbani tukawa tunafuatilia hii chaneli ya Mwamposa.
Ah.
Kufuatilia tukawa akisema nyanyua maji, tunanyanyua maji na mafuta.
Ah.
Nikinyanyua maji na mafuta, maji nachanganya kwenye diaba na watoto wanaendelea kunywa. Vile vile pale pale tukawa na majirani zangu wanakuja kuangalia ile chaneli, tunakaa mara pengine hatuendi hata ibadani, tunaenda hapo hapo na baba. Baada ya kuangalia hivyo mtoto akapona, akapona ni mzima na kupima hana tena tatizo la ini.
Akapona. Mlienda kupima? Pigia Yesu makofi.
Mimi nilikuwa naumwa na tumbo tangia mwaka jana mwezi wa 8.
Ndio.
Baada ya kusumbuliwa na tumbo mwezi wa 8, nakumbuka tarehe 4 mwezi huu wa 4 tumbo lilinibana.
Aha.
Nikapelekwa hospitali Makiungu. Baada ya kuchukua vipimo wakasema figo moja haipo ya kushoto.
Haipo.
Nikakatiwa rufaa kwenda haipo.
Wakasema figo, yaani umebaki na figo moja.
Natembea na figo moja.
Aha.
Nikakatiwa rufaa ya kwenda Benjamin. Baada ya kukatiwa rufaa nikaenda nyumbani kwa ajili ya kujichanga changa ili nipate fedha ya kwenda Benjamin. Nilipoenda nyumbani, wakati naendeleza kutafuta hela na kuna wakati napanga nilipofanikiwa kupata fedha, wakati tunapanga safari sasa ya kuja Benjamin, ndipo asubuhi yake ilikuwa ni Jumapili ya tarehe 23, nikapelekwa Benjamin.
Ndio.
Wakanichukua vipimo, wakati tatizo hilo bado linaendelea kunisumbua. Mafuta yalikuwa yameisha, nikampigia dada shemeji yangu anitumie tena mafuta. Nikayapokea hapo Dodoma nikiwa na dadangu. Wakati tunasikiliza, tunaangalia televisheni, nikawa tunayainua yale maji niliyotumiwa. Dadangu akawa ananitia moyo, anasema tatizo hili litaisha na uwe na imani.
Kwa ufupi nini kimetokea sasa?
Baada ya hapo nilipoenda kuchukua majibu nikaambiwa figo ipo
Figo imerudi ambayo ilikuwa haipo.
na nzima kabisa.
Mungu amenitendea mambo makuu manne.
Umetoka Mwanza.
Ndiyo.
Mungu amekutendea nini?
Mungu amenitendea, mfungo wa siku 30 nilifunga ili nibadilishiwe kituo cha kazi.
Ule ambao tulifunga mwezi wa kwanza, na wewe ulifunga ukiwa Mwanza, ukaomba ubadilishiwe kituo cha kazi.
Ndiyo. Na mimi nilifunga nikiwa Mwanza. Nibadilishiwe kituo cha kazi, nilikuwa mbali sana na nilipokuwa pale ilipo familia yangu na nilikokuwa nafanyia kazi.
Ndio.
Basi nikafunga siku ya tatu.
Ah.
Kwenye mfungo huo siku ya tatu Mungu alinijibu. Nilipigiwa simu nikiwa kazini.
Ndio.
Nikaambiwa kwamba tumekubadilishia kituo cha kazi.
Ah.
Wakati huo walikuwa nikienda wilayani wananizungusha tu.
Ah.
Lakini baada ya kufunga Mungu alinijibu.
Pigia Yesu makofi.
Ombi lingine nililoomba, niliomba mwezi wa 6 nibadilishiwe mshahara wangu.
Ukaomba.
Nikaomba.
Nini kimetokea?
Na kweli juzi nimepata barua ya kupandishwa cheo.
Tayari. Pigia Yesu makofi.
Namshukuru Mungu.
Sasa hatuwezi kusikia shuhuda zote hizi, muda wetu hautatosha. Inueni mikono juu. Naomba muinue mikono kuelekea hawa na nyie mpokee. Baba, nashukuru kwa ajili ya watoto wako na kushukuru kwa ajili ya majibu. Baba, asante kwa sababu Mungu huzuiliwi na umbali. Hawa watoto wako wako Singida, wengine nje ya Singida, lakini umewajibu maombi tunafanya Dar es Salaam. Wewe ni Mungu ambaye umbali si tatizo kwako, na wewe ni Mungu ambaye hakuna sentensi ya umbali mbele zako. Na wabariki watoto wako hawa wakaendelee kujibiwa katika jina la Yesu. Amen.